Rahmatan lil alamin. Allahumma salli wa sallim ala abdika wa mustafak wa rasulika wa mujtabak Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, salatan wa salaman daimaini mutalazimaini ila yawmin nalqak wa anta radin anna ya dhal jalali wal ikram. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kullama dhakaraka wa dhakarahu adh-dhakirun wa ghafala an dhikrika wa dhikrihi al-ghafilun. Amma ba'du, tukirudi katika kukumbushana, na binadamu sisi ni waja wa kusahau, na ndiyo Mola Subhanahu wa Ta'ala akaeleza katika Qur'ani akisema kumwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, fadhakkir in nafa'ati dhikra sayadhakkaru man yakhsha wa yatajannabuha al-ashqa alladhi yasla an-nar al-kubra. Kumbusha, edhea. Katika aya nyingine pia akimwambia fadhakkir fa inna dhikra tanfa'u al-mu'minin. Kuna ukumbusho wakati ukitolewa na yoyote anayeutoa, basi yule anayeupokea akiwa ana sifa ya khashia ya kumwogopa Mwenyezi Mungu, yule anayeusikiliza ikiwa ana sifa ya iman, basi haitizamwe hali ya yule anayetoa, bal katika kuathirika yule anayesikiliza atizamwa hali yake, akiwa ni mu'min, akiwa ni mtu ana khashia, basi hupokea ule ukumbusho na akaathirika. Na tumeweka ukumbusho hunu wa matayarisho ya siku ya Ijumaa, angalau na sisi kama waumini tuwe na nasiba, fungu katika kuyapata na kuyafanya yale ambayo tumefundishwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, tuyafanye katika usiku wa Ijumaa na mchana wa Ijumaa. Kwa nini kukumbushana haya? Sababu ya kwanza, kwa sababu sisi binadamu waja wa kusahau, ni lazima tukumbushane. Kwa nini kukumbushana haya tujitayarishe na Ijumaa? Kwa sababu kila nukta, kila dakika ikipita katika maisha yako, wewe wakurubia zaidi akhera na dunia wazidi kuiepuka. Hili tutoe masikio taka. Tungedanganyika sisi na starehe za kidunia, nafsi zetu zingetudanganya, zitudanganya zitakavyokutudanganya, lakini ukweli wa maneno ni kuwa kila nukta, kila dakika, kila saa, kila siku ikipita katika maisha yako, wakurubia zaidi katika mauti na waepuka zaidi maisha ya duniani. Huo ndio ukweli wa maneno. Duqatul qalbi almar'i qailatun lahu innal hayata daqa'iqun wa thawani. Ile migongo ya moyo wa mtu wakati kugonga moyo wako ukiushika utasikia wapiga. Basi kwamba ile migongo ya moyo wa mtu qailatun lahu, ni yenye kumwambia kwa ulimi wa hali, innal hayata, e bwana, fahamu ya kuwa maisha daqaiqun wa thawani, ni dakika na ni nukta. Fa'mal li nafsika, ama faj'al li nafsika, jalia kwa nafsi yako uwe utapata katika umri wako dhikra, ukumbusho uliokuwa mwema, kwa sababu fadhikru lilinsani umrun thani, kule kukumbukwa mwanadamu ikiwa ameondoka duniani kwa mema aliyoyafanya ni umri wa pili ule, na ndilo aliloliomba Nabii Ibrahim alayhi salam wakati alipomwambia Mwenyezi Mungu, waj'al li lisana sidqin fil akhirin. Mtume Muhammad salawatu rabbi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi, wakati alipotupenda sisi ummati wake, pamoja na kuwa umri wetu ni mfupi, Lakini alituwekea mambo ambayo tukiyafanya mambo hayo naye akapata kabuli kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, basi sisi humshinda aliyeishi miaka 1000 na katika umma uliopita. Umri wa watu sisi ummati Muhammad ni mabaina 60 ila 70, ni baina ya 60 mpaka 70. Mtume akisema wa qalilun man yujawizu dhalik, na ni wachache mno watakaopitisha hapo. Lakini pamoja na kuwa umri wetu ni mfupi, na lau utaupigia hisabu kama alivyozungumza al-Imam al-Ghazali, utapata pengine wakati wako wa ibada ikiwa utaishi miaka 60 ni miaka 3 ndio umeifanyia ibada. Lau utaishi miaka 60 katika umri wako, ukipiga hisabu ya ibada pengine ambazo umezifanya lau zimepata kabuli, basi utapata miaka 3 peke yake. 60 toa 15 kabla ya kubalighi. Kabla hujabalighi huandikiwi kitu. Kwa hivyo 60 tena, 60 toa 15 ni 45, sio? 45 gawanya mara mbili, usiku walala plus na mchana pengine pia walala, lakini fanya usiku tu peke yake. Kwa hivyo ni si 45 tena, 45 gawanya mara mbili, 22 na ngapi mbakia? Naam, 22 na 45 divided by 2, 45 divided by 2, 45 gawanya mara mbili. Naam, naam, 22 na nusu. 22 nusu akwambia gawanya mara mbili, kwa sababu pana wakati wewe umeamua wewe ni maasia tu, bado kwamba bado mdogo wewe, ugawanya mara mbili. Itakaobakia 11 na robo gawanya mara mbili. Kuna amali ambazo kama umezifanya basi utapata kile ukichuja utapata miaka 3 ama miaka 5 ikizidi, kwa atakayeishi miaka 60. Lakini pamoja na ufupi wa umri wetu sisi ummati Muhammad, Mola Subhanahu wa Ta'ala alituwekea mambo ambayo tukiyafanya basi hupata thawabu na malipo. Lau utayaweka katika mizani utapata umemshinda aliyeishi miaka 1000 katika umma uliopita. Mmojawapo katika mambo hayo ni haya matayarisho ya siku ya Ijumaa, kuamkia Ijumaa na mchana wa Ijumaa. Mtume alayhi salatu wasalam alituelezea katika hadithi zilizokuwa sahihi ya kuwa usiku wa Ijumaa aliuita Lailatul Gharra, usiku wa mng'aro, usiku wa nur, wa yaum al-azhar, na siku ya Idi, siku ya Azhar. Azhar pia ni mng'aro, nur. Alituelezea ya kuwa akthiru min as-salati was-salami alayya lailatal gharra'i wa yawm al-azhar, fanyeni mno, fanyeni kwingi kuniswalia usiku wa Ijumaa na mchana wa Ijumaa. Tunapokaa ikhwatal iman tukaijadili swala ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, basi utapata lau mwanadamu Muislamu umeafikiwa katika maisha yako ulimi wako kuwa ratban, maji maji, kila saa bidhikrillahi wassalati wassalami ala sayyidina rasulillah, kumtaja Mwenyezi Mungu na kumswalia na kumsalimia Bwana Mtume Muhammad, basi utapata ni amali moja, ni Mungu amekufungulia mlango wa kabuli katika maisha yako. Kwa sababu tunapokwenda katika hisabu za kibinadamu tuambiwa na Bwana Mtume Muhammad, atakayeniswalia mara moja Mwenyezi Mungu na malaika wake humswalia mara 10. Ikiwa Mungu na malaika wake wakusalia mara 10, kwa wewe kumswalia nani? Bwana Mtume Muhammad mara moja tu. Jalia katika swala zako peke yake ndipo wewe unapoafikiwa kumswalia Mtume. Swala ya alfajiri, swala ya adhuhuri, swala ya alasiri, swala ya magharibi, swala ya isha. Pale unapokaa katika tashahud, katika tahiyatu ya mwisho, Ukimswalia Mtume kwa sigha ya salatul Ibrahimia, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, mpaka mwisho wa sala. Basi Mtume akwambia ile sala moja utakapokuwa umenisalia, Mungu na malaika wake hukusalia mara 10. Siku zote tutoa honu mfano, tukiacha swala za Mungu kukusalia wewe mara 10, kwa sababu hazielezeki, ni Mungu, Mungu hatuwezi kumweleza. Malaika wakusalia mara 10 pia hawaelezeki, lakini pana upenyenye kidogo wa maelezo katika malaika. Twaweza kuchukua mfano wa hisabu tukaweza kufahamu uzito wa hii ibada ambayo Mtume Muhammad alituhusia, hasa unapofika usiku wa Ijumaa na mchana wa Ijumaa tukithirisha kumswalia. Malaika ni wengi na wala hakuna anayejua idadi ya malaika ila Mwenyezi Mungu peke yake. Na nitakupatia mfano. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam wakati alipokuwa aeleza faida na malipo anayoyapata atakayesoma aya hii wakati wa kulala kabla hajalala, shahida Allahu annahu la ilaha illa hu wal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist la ilaha illa huwa al azizul hakim. Aya iliyoko katika suratu Ali Imran, Mwenyezi Mungu akieleza ushahidi mkubwa katika Qur'ani ya kuwa yeye mwenyewe ametokezea ushahidi kwamba yeye ni mmoja, hakuna mola anayepasa kuabudiwa kwa haki ila yeye, na malaika pia watokeza ushahidi hono hono kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja, na ulul ilmi, wenye elimu katika anbiya na wale wafuata manabii. Aya hii ni Mtume asema atakayeisoma kabla hajalala, basi Mwenyezi Mungu humuumbia malaika 70,000 wakimtakia istighfar mtu kama yule ila yaum alqiyama, sio ila an yusbiha, sio mpaka amke asubuhi. Wewe kabla hujalala soma shahida Allahu annahu la ilaha illa hu wal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist la ilaha illa huwa al azizul hakim, katika jumla ya dua za kabla ya kulala. Basi pale pale faida unaoipata, Mtume asema huumbiwa mtu kama yule malaika 70,000 wakimtakia istighfar mpaka siku ya Kiyama. Haya, umeisoma leo wapata faida hiyo, na kesho ukakumbuka kuisoma tena kabla hujalala. Kwa hivyo kila siku wewe waumbiwa malaika. Ni wangapi wanaoisoma? Tusitizame sisi ama kwamba tunaghafilika, saa nyingine husahau. Kuna wale ambao kwamba hawasahau. Hii ni kutolea mfano na istishhadi na kuthibitisha ya kuwa idadi ya malaika ni wengi, hakuna anayejua idadi yao isipokuwa ni Allahu peke yake. Kuthibitisha kwa kuwa idadi ya malaika ni wengi, hakuna anayejua isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake. Mtume Muhammad alipokwenda safari ya Isra na Mi'raj, alipofika katika Baitul Ma'mur, asema mara nikitizama faidha kitahamaki kwa siku, yadkhulu fihi 70,000 malakin, malaika 70,000, na wakitoka wale hawana tena nafasi ya kuingia katika umri wao mpaka siku ya Kiyama. Yani kila siku kuingia malaika 70,000, wakitoka wawapisha wengine, wale walioingia hawana tena opportunity, hawana tena nafasi ya kupata tena waingie. Kila siku 70,000 waingia. Sasa ukipiga hesabu, Mtume alikwenda Isra na Mi'raj kwa hisabu ndogo, tufuate amul hijri, na Mtume alikwenda Isra na Mi'raj kabla ya kuhama, kabla ya kwenda Madina. Lakini chukua amul hijri wewe, sasa hivi tuko mwaka wa ngapi? 1400 na ngapi? Naam, 50 46. Mwaka mmoja una siku ngapi? Miezi mingapi? Mwezi mmoja una siku ngapi? Sasa ukichukua idadi utaona ni hesabu ambazo kwamba hatuwezi tukadhibiti. Sasa nakupatia mfano huno Ya kuwa malaika wa Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambao idadi yao ukitaka kuijua ni uijue idadi ya mchanga wa ardhi saba, mchanga tembe baada ya tembe, ujue idadi yake, ndio kujua idadi ya malaika. Idadi ya malaika hao wanakuswalia wewe mara 10, wakati ukimswalia mtume mara moja. Wewe una thawabu kiasi gani? Hilo la kwanza. Hisabu hiyo ya mara 10 usishike kihisabu ya kibinadamu wala kwa nchi unaoishi wewe. Wewe waishi Kenya, Kenya na euro ama dola ama dinari ama dirham ni tofauti, hizi rates ni tofauti. Sasa tushike malaika wa kusalia mara 10 kwa current ya wapi? Ya Kenya, ya Somalia, ya Tanzania? Ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa inna yawman 'inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun. Ndio tukazungumza ya kuwa sisi ummati Muhammad, Mwenyezi Mungu ameweka umri wetu ni mfupi sana, na kila siku ikipungua katika maisha yetu, kila siku ikipita katika maisha yetu, twakurubia katika kuondoka duniani, twakurubia kaburi, Yani twakurubia mauti na tuepuka maisha. Kila siku ikipita wewe hisabu kwamba nisha minus siku moja katika siku zilizobakia katika umri wangu. Wa hakadha, huenda ikatafunika ule umri ukatafunika mpaka ukawa wewe wawaza nikimaliza kutoa khutba ama nikimaliza kusikia darasa ndudi wapi? Kazini. Kumbe malaikul maut akusubiri mlangoni. Maskini alikuweko bana pale. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sasa ni lazima tuutumie umri wetu katika kuchukua mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, kuzifanya ibada ambazo ukizitizama hazichukui wakati, hazina masharti magumu, hazina uzito. Wewe waweza kuwa watembea na huko, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wasallam. Bosi amekutuma, bwana chukua nini gari, nenda kachukua mzigo sehemu fulani. Uko njiani, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam, Allahumma salli mara moja kwa 10, moja kwa 10. Haya, msikilize Mtume akwambia, ikiwa uradi wako kila siku mara 1000, basi huondoke duniani wewe ila wapata bishara ya sehemu unaokwenda katika pepo. Yani wafunguliwe pale wakati Israeli uko tayari kukurubia kuja kuchukua roho yako, wafunguliwe, bwana, sehemu yako peponi wewe ni kule. Kwa nini? Wewe ulikuwa ukimswalia bwana mkubwa, Bwana Muhammad ibn Abdullah alayhi salatu wasalam, kila siku mara 1000 katika maisha yako. Sasa hili la swala ya Bwana Mtume Muhammad ni moja katika matayarisho ambayo Mtume alituhusia wakati tunapokuwa tumeingiliwa na usiku wa kuamkia Ijumaa pamoja na mchana ambao tutauamkia wa Ijumaa. Hizi nyakati mbili za usiku na mchana wake tuzitumie katika matayarisho ya Ijumaa kumswalia na kumsalimia Bwana Mtume Muhammad. Mbali na hayo, tupatilize nafasi aliyotupatia Mtume katika kumswalia hasa katika siku ya Ijumaa aliposema, man salla alayya asra yaum aljumaa, atakayeniswalia alasiri ya siku ya Ijumaa, yani kesho ni Ijumaa, basi ile baada al-asri atakayeniswalia mara 80 na katika mapokezi mara 100, Mwenyezi Mungu humfutia madhambi ya miaka 80. Masahaba wakamuuliza namna ya kukuswalia vipi ya Rasulullah? Mtume akawaambia semeni Allahumma salli ala Muhammadin abdika wa rasulika, hii wataqidu wahidan, akawaambia hivyo hivyo wahesabu moja. Sasa hesabu moja, mbili, tatu, nne. Sigha yenyewe ulama wakatuambia watakiwa kwa adabu uipambe, useme Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima. Sasa Mtume akwambia utakaponiswalia namna hii ni mara 80 alasiri ya siku ya Ijumaa, wewe wafutwa madhambi ya miaka 80. Umepata Ijumaa moja ukafutwa madhambi ya miaka 80.
Ijumaa nyingine umefutwa madhambi ya miaka 80. Ijumaa nyingine umri uliobakia, Ijumaa uliobakisha katika umri wako. Ndio tukathibitisha ya kuwa pamoja na kuwa umri wetu sisi ummati Muhammad ni mfupi, lakini pana opportunity, pana nafasi ambazo tumewekewa, tukizipatiliza nafasi hizo twawashinda katika daraja na thawabu na malipo waliotutangulia katika umma uliopita kwa thawabu na malipo kuliko umri wao waliokuwa wamepatiwa ni mrefu. Mwenyezi Mungu atufutie madhambi yetu, atubarikie katika umri wetu, atupe duniani mazuri na akhira mazuri, na atuokoe na adhabu ya moto. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana, na atuokoe na adhabu ya moto, atuwezeshe kuweza kumswalia na kumsalimia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam katika nyakati zote. Mwenyezi Mungu atubarikie watoto wetu, Mwenyezi Mungu atuhifadhie mabanati zetu, Mwenyezi Mungu awahifadhi mabarobaro wetu, Mwenyezi Mungu awahifadhi katika masiku haya ya fitna. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe tunayoyataka pasi na dhiki yoyote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atughifirie dhambi zetu, amkidhie kila aliyehudhuria hapa, Mwenyezi Mungu amkidhie haja yake kwa baraka ya istighfari hii ambayo tuisoma kila Alhamisi mara 27. Asa Mwenyezi Mungu atulipe malipo yanayopatikana na thawabu zilizopatikana katika istighfari kama hii. Astaghfirullah lilmu'minina walmu'minat, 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 astaghfirullah lilmu'minina walmu'minat fi kulli lahzatin abada adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. Ahsantum wa jazakumullahu khairan.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.